Hii ilikuwa ni ndoto ya watu wa Ulaya na Lumbizi. Shukurani zetu za dhati kwa sababu njia hii imekuwa fupi ya kwenda kupata huduma za kiafya kwenye kituo chetu cha afya, imerahisisha hata gharama. Samia oye! Kupitia Samia, kupitia mbunge.
Kwa sababu hapa ilikuwa ni kero kubwa sana, Msangazi ukijaa na kuwa watu hawapiti, imesumbua hata wakulima, mashamba yao ambayo yako karibu huku, lakini inabidi kwamba tuzungukie wapi huku darajani. Watu maji yakijaa, kuna vifo vya watu ambao vilijitokeza hapa kwa sababu ya mto huu. Kwanza tunashukuru, naishukuru, naipongeza kwanza serikali kwa msaada waliotufanyia hapa. Lakini vile vile naomba kwamba kwanza waje watoe elimu hapa. Maana ni kwamba hawa wengine mpaka sasa hivi kivuko tumepata, lakini wanaogopa kupita.
Kwa hiyo kwetu imekuwa kama ni ndoto, kama ni bahati ambayo ni kubwa kwa mbunge wetu wa wilaya Handeni ndugu Reuben Kwagilwa Samtagwa. Kafanya kitu ambacho ni miujiza. Tuna zaidi ya miaka 15 kwenye huu uongozi nikiwa kama mwenyekiti, lakini kilio kizima kilikuwa ni kivuko hiki. Kuanzia leo ni furaha kubwa sana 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 ya maeneo yetu haya kwa kumpongeza ndugu Reuben Kwagilwa kushirikiana na diwani wake Mheshimiwa Munga. Leo nimesimama hapa kuzungumza kama mwakilishi. Wangeamua kuzungumza wananchi, pengine wangetumia hata siku tatu kupongeza pongezi hizi. Mbunge wetu wa Handeni, mbunge wa mfano, mbunge ambaye hatujawahi kumuona kututekelezea kilio chetu hiki.
Kwa sababu mto huu Msangazi ni moja ya mito mikubwa katika wilaya ya Handeni. Tunafahamu kuna daraja kubwa limejengwa upande wa barabara ya Mziha ambayo inaruhusu watu kutoka Lumbizi kwenda Kideleko wastani wa kilomita 8. Lakini eneo hili limekuwa likitumiwa na wananchi kuvuka kwa ajili ya kupata huduma kituo cha afya Kideleko, ambapo ni kilomita 2.5 mpaka 3, maanake ni fupi zaidi. Sasa kuondoa ile changamoto waliokuwa wanaipata kuvuka kwenye maji na kupoteza maisha, tuliona ni vyema sasa kuweka kitu kama hichi hapa, daraja kama hili ambalo litawezesha watu wanaenda kwa miguu, wanaotumia basikeli na pikipiki kuweza kuvuka na kupata huduma eneo la pili.
Ukienda Dar es Salaam, wao wanaongelea flyovers, wanaongelea mwendo kasi. Wakazi wengi wa Dar es Salaam wanafikiri kwamba Mheshimiwa Rais kazi zake ni zile tu. Mheshimiwa Rais kazi zake mpaka huku. Mto huu, mto Msangazi, ni mto mkubwa sana, ni seasonal river. Ni mto ambao unakuja kipindi cha masika na unapotea wakati wa kiangazi. Lakini kipindi cha masika kinapofika, kipindi mvua zikinyesha nyingi hapa upande huu unakuwa ni kisiwa na upande ule unakuwa ni kisiwa. Huduma zetu za afya ziko upande huu wa pili. Kwa hiyo wananchi wa huku walikuwa wanashindwa kufuata huduma za afya. Wamama wajawazito huko nyuma wamepoteza maisha kwa kushindwa kufika vituo vya afya kwa wakati. Lakini watoto wa shule siku za nyuma wameshindwa kwenda shule mvua zikinyesha na mto ukifunga. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametegua jambo lililoshindikana kwa miaka mingi toka tupate uhuru, kuclose mto Msangazi. Lakini hivi sasa kama unavyoona ametuwekea daraja hapa. Wananchi, nilifanya mkutano hapa mwaka 2022 na tukakagua tukiwa na wataalamu wa TARURA, na hatimaye nikaenda kupaza sauti bungeni na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akatusikia, ametupa fedha na tumejenga daraja hili unaloliona. Daraja hili ni ukombozi, daraja hili ni uchumi, daraja hili ni afya, daraja hili ni elimu, daraja hili ni huduma zote za jamii kwa kata hii ya Kideleko.